Hapa tunafaa kupata nambari ambayo inakaribiana, ambayo imekosekana. Hapa swali la kwanza. Hapa kuna 17 toa tunapatiwa ni hiyo, kuna hiyo toa 9, kuna haya. Hapa ni nini inafaa kufanyika kwa hizi swali zote? Haya, wacha ni jibu. Hapa 9 ongeza 6 ni 15. Kifikiria 15 toa 6 ni 9. 15 toa 9 ni 6. Haya, hapa 17 ni utatoa nini ili upate 9? Utatoa 8. Kwa sababu ukiwa na 17 utoe 9 utapata 8. Ukiwa na 17 toa 8 utapata 9. Mmeelewa? Haya, acha nifanye mfano mwingine. Hapa swali ni nini na nini utaongeza upate hiyo. Haya, toa 5 ni 8. Kwa sababu 5 na 8 utapata hiyo. Jibu ni 8. Au toa 8 ni 5. Hii ni maradufu, kwa hivyo jibu ni inafanana. Maradufu ni vitu muhimu sana, zinafaa kukumbukwa kabisa. 11 toa 3 ni 8. Haya, kwa hivyo jibu hapa ni 8. 3 ongeza 8 ni 11. 11 toa hii ni 3. Haya, 16 toa 9 ni 7. Au 16 toa 7 ni 9. 7 ongeza 9 ni 16. Haya, 14 toa 9 ni 5. 9 ongeza 5 ni 14. Kwa hivyo jibu 5. Hii ni maradufu, kwa hivyo ni 9. 9 ongeza 9 ni hii toa hii ni 9. 12 toa 4 ni 8. 8 ongeza 4 ni, kwa hivyo jibu 8. 13 toa 7 ni 6. 7 ongeza 6 ni 13. Mmeelewa? Haya, acha tufanye mfano. Furaha ako na kuku 3. Furaha ako na kuku 5. Lakini tunaambiwa anahitaji kuku 14. Labda ako na sherehe na anahitaji kupikia watu kuku. Anahitaji kuku 14.
Ili wafike. Haya, hapa tunaambiwa kuna kuku 5. Kwa hivyo 5 ili wafike hiyo. Kwa hivyo hii tunaweza andika vingine aje? Ni 14 toa 5 ni nini? Na 14 tukitoa 5 ni 9. Tuchore 14, 13, 12, 11, 10, 9. 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hivyo jibu pia hapa ni 9. Anahitaji kuku 9. Haya, Baraka, tunaambiwa Baraka. Baraka ni jina la mtu. Baraka ako na vikombe 7. 7. Anahitaji vikombe 15. Tunauliza anahitaji kuongeza vikombe ngapi zaidi ili zifike 15? Haya, tunaambiwa ako na vikombe 7. Kwa hivyo 7 ongeza ni 15. 15 basi toa 7 ni gani? Ni nini? Ni 8. Kwa hivyo jibu hapa ni 8. Anahitaji kuongeza vikombe ngapi? Anahitaji kuongeza vikombe 8. Na hilo ndio jibu. Haya, hiyo leseni imeishia hapo. Asanteni.